Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni. This is another exclusive all the way from BM Online TV. Call me John First. Waweza kunifollow Instagram, natumia John First 004_TZ. Baada ya mkanganyiko mkubwa, baada ya kumtafuta kwa muda mrefu, leo nimemnasa kitaani hapa. Nimekutana na mwanadada Ninah, dada fulani ambaye anafanya poa sana kwenye mziki wa Bongo Flava, mmoja kati ya madada ambao ana sauti poa sana ndani ya jiji la Mwanza. Lakini mbali na hivyo, dada fulani ambaye ana vitu vingi sana, lakini pia mziki wake kama umestack vile, tutajua zote hizo. Kana mimi toka hapa BM Online TV, usisahau kusubscribe our YouTube channel ili wa kwanza kupata update zote kutoka town. Mambo, uko poa?
Shwari. Yep.
Mbona kinyonge sana?
Hamna, si unajua kufiwa na nini?
Yeah, of course nilizipata kwamba ulikuwa msibani Musoma nadhani eh?
Eh, nilifiwa na shangazi yangu.
Oye, pole sana.
Asante sana.
Lakini vipi timu ya wasanii na nini wameonyesha ushirikiano?
Hapana, ilikuwa ghafla pia.
Oh yeah.
Alafu si wenyewe hatukukaa sana, tulienda na kurudi siku hiyo hiyo.
Okay. Sawa, safi sana. Ah, umependeza sana Ninah.
Asante.
Siri ya mafanikio?
Unyamwezi tu wa Dubai, sponsors.
Sponsor za kutosha? Eh?
Ah, utani bwana.
Mguu hapo, mguu mkali kishenzi. Kuna brand unaitangaza labda au hivyo tu umeweka tu ile ushine?
Amna, hii ni biashara yangu mwenyewe, nafanya biashara ya uuzaji wa viatu.
Oh yeah.
Ni bei ndogo tu lakini.
Sana kwa. Kwa hiyo mzigo uko dukani kwako yani?
Eh, 20,000 unakaa humo.
Au sio?
Eh, bango dampo.
Biashara yetu iko maeneo gani? Ah, okay. Good idea. Okay, poa. Ninah, hem turudi kwanza kwenye harakati zako za muziki. Umekuwa kimya sana sasa hivi. Changamoto iko sehemu gani?
Nahisi ni biashara kwa sababu mziki pia unahitaji pesa, alafu sikuwa na kazi mwanzo, nilitaka kuinvest kwenye kitu ambacho kitaniingizia pesa baadaye. Kama mnavyojua mwanzoni kuna mtu alikuwa ananisimamia. Baada ya hapo kuna vitu fulani vilikuwa vimetokea tukaa tumestopisha. Kwa hiyo niliamua kuwekeza sana kwenye biashara ili baadaye nianze kujiingizia hela mwenyewe kwa ajili ya kufanyia mziki.
Sawa. Nice. Mimi nilikuwa najua labda na baadhi ya watu walikuwa wanajua aliyekuwa na kushika mkono siku za nyuma, lakini naamini kuna Watanzania wengi walikuwa hawajui. Mwanzo ulikuwa chini ya nani?
Sikuwa chini ya, ilikuwa ni kama sijui, haikuwa management official, lakini alikuwa ni kama sijui niseme nini kwa lugha nyepesi, au basi tufanye alikuwa Guda.
Eh. Alikuwa sponsor eh? Okay, fine. Kwa hiyo kwa sasa hivi labda mipango imekaaje? Kwa sababu of course 2020 ishaanza, nimeshasogea sana, lakini of course last time nimeona kuna cover moja umefanya ya Bedroom nadhani ya Harmonize, ni cover ambayo imefanya poa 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 sana, lakini before hapo umekaa muda mrefu sana hujaachia track. Mipango ikoje ya 2020?
Huu ni mwezi wa 4, mwezi wa 5 nahisi katikati hapo, kama haya mambo ya corona yatakuwa yameishaisha kidogo, nitaachia nyimbo yangu mpya. Ipo lakini audio, sijafanya video kwa sababu kila mtu unayemtafuta anakwambia upo lockdown na nini.
Okay. Sawa, Ninah ni bonge moja la mdada ambaye anaimba poa sana, ana voice kali, anafanya poa sana. Producer aliyetia mkono wake nani huko?
Waile.
Wow.
Yeah, namkubali sana.
Kwa nini Waile? Ha?
Sana namkubali. Alafu unajua nimeanza kumove kutoka kwenye Afro pop kuwa rapper na ni mtu ambaye anatengeneza beat kali sana za hip hop.
Okay. Okay. Sawa. Muziki wa hip hop bwana ulipi? Inakuwaje Ninah ameamua kukaza kabisa huko huko? Alafu pia Bedroom umefanya poa sana. Kwa nini usiimbe ile style ya Bedroom? Mbona kama imekaa sana?
Ni maoni pia ya watu ambao wananisikiliza, wengi wanasema ukirap una rap vizuri kuliko kuimba.
Oh, yeah. Kwa hiyo unaona bora uishi wapi, kwenye kulapo au kwenye Bedroom? Kwani labda ile ngoma ya Bedroom, kwa sababu of course mimi pia ni moja kati ambao nimepokea maoni mengi sana kuhusu Bedroom. Ngoma kali, dada kaimba vizuri na vitu kama hivyo. Yaani sana, kwa nini tusiishi pale?
Imekuwa kama yangu vile. Kama Harmonize kafanya cover.
Bonge la track yani.
Tutaangalia, lakini nitaangalia wimbo wangu mpya kwa sababu nimerap sana mule kuliko kuimba. Nitaangalia utapokea, oh my gosh.
Hatari.
Watu wataupokea vipi?
Oh yeah. Sawa. Lakini harakati za collab labda na au mpango 2020 tuna ratiba kuachia ngoma moja tu au kuna kazi zingine zipo tu za kutosha, na vipi kuhusu kufanya collab?
Hapana, yani nitakuja na fujo sana kwa sababu nyimbo yangu iliyoisha nahisi ni mwezi wa 8 mwaka jana. Yani ambayo ilikuwa official. Nikiachana na hii cover. Kwa hiyo nitatoa nyingi nyingi, nyingi nyingi sana. Hata 10 ikiwezekana.
Okay.
Na collabo.
Na wish lakini nifanye na msanii wa kike.
Wa kike. Mwanza hapo unahisi nani anaweza kupata nafasi ya kutia kitu mle kwenye ngoma ya Ninah?
Honea.
Onea.
Yeah.
Kwa nini yeye?
Napenda sauti yake.
Oh yeah.
Yeah, yupo vizuri sana, nampenda, afu ni msanii ambaye hanaga pupa wala huruka na mziki sana. Ni mtu ambaye anapoa, unamsikia kwenye nyimbo ya fulani afu baadaye anapoa hivyo.
Okay. Mtu anayemuinspire Ninah kabisa kwenye mziki wake hasa wa hip hop ni nani?
Rosa Ree.
Lakini naamini Rosa Ree tumeanza kumsikia sasa hivi, lakini Ninah ulikuwa ushaishi tayari. Yani imekuwaje? Au kwa sababu ndo hivyo katokea afu kapata jina juu yako, unaona tu mwache tu uninspire au?
Kuna msanii mmoja hivi wa Uganda anaitwa Fik Fameica. Huyo ndo ameanza kuniinspire toka naanza kuimba, kurap. Huyo ni wa kiume lakini.
Okay. Sawa sawa. Kwenye harakati zako za muziki, support ya ndugu yetu ikoje?
Nani? Nani?
Eh?
Nani?
Ndugu yetu ambaye of course anaweza kaa kwenye moja na mbili anasababisha Ninah anakuwa mjini, Ninah ana shine na vitu kama hivyo.
Ah, mimi na shine mwenyewe. Mimi sasa hivi business girl unajua, na shine mwenyewe sijui nani.
Eh?
Na shine afu kinyamwezi kinyama, na shine mwenyewe.
Kweli? Okay, shemeji yetu kuna namna moja ama mbili ambapo ana support kwenye mziki wako?
Shemeji. Sio kivile, kawaida tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, nyuma alikuwa na support, sasa hivi kuna mkanganyiko, mashabiki hawaelewi. Hem, tuambie kwanza, hem tuweke sawa inakuwaje? Kwa sababu mwamba pia tulimtafuta kaonekana kutochenga. Hem, wewe tuambie vipi hizi harakati zenu zimeshakaa poa, maisha yanaendelea kama kawaida au labda bado kuna shida kidogo?
Ah, mimi naona vitu viko mukide. Unajua na ubize nao labda unachangia.
Sawa. Lakini ule ukaribu wa zamani haupo sasa hivi.
Kuonekana kwa events.
Eh.
Marafiki nadhani company labda sasa hivi ana company nyingine. Unajua kadri unavyozidi kukua, unakuwa unaachana na watu wa zamani, unaanza kupata watu wapya kwenye maisha yako.
Oh yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ana company nyingine tofauti na mimi, ilikuwa zamani Ninah sana yuko kwa hapa pembeni.
Sawa. Nyamiela umeisikia?
Yeah.
Bonge moja la track.
Sana.
Umesha share labda, umeshafikishia wadau ule mziki?
Of course yes, naachaje? Huwa na share, yeah.
Umeshare. Bwana Wabongo wanasema Nyamiela inaweza kuwa ni sababu kubwa ya mapenzi ya Ninah na ndugu yetu kuonekana yako separate. Yaani ile project maandalizi yake na vitu kama hivyo vinaweza vikawa vimechangia, yani kama kutufanya tuwe separate vile. Kuna ukweli kiasi gani?
Hapana, mi niko sawa tu.
Ah?
Niko sawa, kila mtu ana mziki wake, kila mtu ana mikakati yake kwenye mziki.
Sawa.
Mapenzi ni maisha mengine kabisa ya tofauti.
Sawa. Okay. Nice. Tukiwa kwenye msiba wa Chombaa, wa marehemu babake Chombaa, kuna motion fulani ilitokea pale kama vile mchizi alitimba maeneo yale, alafu wakati wa kuondoka, yani ile kama ajui, yani kama upo pale ndani. Ile moment ilikuwaje kwako?
Sikwenda naye, sidhani hata kama aliniona, lakini nilimuona ameniona, ila hata hatukusalimiana. Kwa hiyo
Akakupotezea.
something like that, lakini sikwenda naye.
Sawa, moment ilikuwaje baada ya kuona kabisa amekupotezea?
Kawaida, kuna watu wengine huwa hawapendi vitu vya public sana. Alafu unaweza kuwa na mtu ukawa hutaki labda afahamu vitu na nini na nini, si unajua labda kuna kitu alikuwa analinda na nini.
Kwa sababu naamini yani nyie kama nyie kapu yenu tumekutana nazo sana kwenye event tofauti tofauti, sehemu nyingi sana, yani sehemu kibao tumewakutana na nyie. Sina imani kama labda kwenye pale kwenye msiba ndio ingeonekana kwamba labda atufiche, kwamba ionekane kuna vitu hataki watu labda wasijue na nini kuhusu Ninah na mtu mzima CEO all the way from Lake Zonia, kwamba kuna kitu ambacho mngetuficha kweli, lakini mimi naamini kuna changamoto ilikuwepo na ndio maana zile situation zikatokea, na naamini wewe kama mwanamke kuna kitu kiliko happen, ndio?
Kama jamani, je, haya mambo haya kama vile
Wadukuzi wakaenda mbali sana kwamba ule ukaribu na kwa MC bana amechukua mpaka ile party kabisa ya dada yetu Ninah. Hii issue na kweli kiasi gani kwa upande wako wewe?
da. Mimi kikweli sijui, lakini ninachokijua wale ni marafiki wapya, sijawahi kuwaona nyuma, ni wapya. Kwa hiyo labda bado wana ile hulka, yani sijui niseme waga tunahitaje, bado wana ule upya upya kwenye urafiki. Unajua mimi mwenyewe napataga marafiki, mnaanza mara kuwa mnaenda wapi wapi wapi, yani ndo ule mwanzo mwanzo wa urafiki.
Sasa nahisi bado wana huo mwanzo mwanzo, wakizoeana sana vitu kama hivyo watavipunguza.
Lakini tukiwa kwenye relation pale, Mzee Dingi alishawahi kupata marafiki wapya na nini wakaingia kwenye maisha yake na wewe ukiwepo, lakini moment zilikuwa zinakuwa poa tu. Imekuwaje kwako wewe?
Labda kwa sababu ni mtu ambaye tayari amesogea.
Wewe uliipokeaje ile?
Kawaida tu. Sometimes kama nani.
Sometime inakera nini inauma
Kama hivyo lazima.
na kimwili chako kidogo kidogo kama umepungua vile.
Mnapoa mimi najiona niko sawa.
Eh? Lakini kuna time ilikuwa inakuchukua muda sana, inakuumiza sana akili na inaweza ikawa imechangia hata movement zako za muziki kuonekana kama zime drop kidogo na nini kwa sababu ya stress za mapenzi.
Yeah.
Pole sana.
Asante. Yaani kuna muda wewe unakuwa kama vile umebezi sana kwenye mahusiano afu mwenzio anabezi sana kwenye kufocus na vitu vyake.
Oh yeah.
Kwa hiyo inaumiza sana.
Kitu gani umejifunza?
Nimejifunza kufocus.
Okay.
Yeah, alafu ni yani nimejifunza vitu vingi sana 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 sana. Nimejifunza ku move on.
Oh yeah.
Nimejifunza kusahau, kusamehe.
Oh yeah. Mara ya mwisho kuwasiliana na mzee baba ilikuwa lini?
Jana asubuhi.
We.
Yeah, of course jana asubuhi.
Nina unitengenezi kweli?
Amna.
Watanzania ni kweli kweli jana asubuhi wamewasiliana?
Kweli jana asubuhi kabla sijaenda msibani nilionana naye.
Namba yake tunayo kwa hiyo. Eh?
Nayo, nayo.
Ah, sina maana kwamba mimi ni mbea, lakini natamani kuiona ili niwe shahidi wa Watanzania kama kweli namba imo.
Sasa tungeonanaje bila kuwa na namba? Tulionana ila namba yake ninayo.
Ah, kwa hiyo tunamaanisha labda yale mahusiano yetu bado yapo sasa, au labda ile story shabakiaga tu mshabakiaga marafiki kwamba ni ex tu no way out yani eti
Mahusiano yapi?
ya kimapenzi.
Mi sina mpenzi, sina boyfriend, sina partner.
Ah, okay. Ah, kwa hiyo baada ya jamaa kuamua kujichomoa sasa hivi hujaona sababu yote ya kumpa nafasi mtu mwingine.
No, yani toka 2018 sijawahi kuwa na mpenzi, sijawahi kuwa na boyfriend, ila nina partner toka huo mwaka mpaka leo, huyo huyo mmoja.
Ah, kwa hiyo Dingi alikuwa ni partner, kumbe alikuwa so namna gani?
Ah, mi sijasema. Mi sijasema.
Yaani ule partner wenu ulikuwa umesimamia kwenye biashara au kwenye mziki?
Partner na, yani nikisema partner nazungumzia lifetime partner, yani ni partner wangu wa maisha.
Oh yeah.
Sawa? It means tokea nimeanza maisha ya upartner 2018 mpaka sasa hivi 2020 ni partner wangu.
Hivi kipindi unaumwa ilikuwa mwaka gani ile?
Mwaka jana.
Aliplay part kubwa sana hospitali pale. Ni ilikuwa ni ya upartner au labda kuna maisha ya ndani kabisa?
Ni partner. Of course ni partner wangu, ni partner.
Eh?
Jamani.
Eh?
Ni partner.
Alikuwa ni partner. Ah, I say hongera sana. Safi sana Nina. Tuzungumzie mziki wetu wa Mwanza. Movement unazionaje?
Watu wako moto, wako moto sana.
Okay. Na watoto wa kike wanakuja na wanafanya sana. We mipango ambayo unayo ya kuhakikisha kwamba sasa bana tunaweza tukaziba hapa ikoje?
Mpaka naogopa. Yaani mpaka naogopa sasa hivi. Wasanii wa kike wamekuwa ni wengi Mwanza nahisi kuliko mikoa mingine yote Tanzania. Yaani kila siku ukiingia WhatsApp kwenye magroup nyimbo mpya, jina la kike. Ukienda kuangalia msanii wa Mwanza, production za Mwanza. Mbona watu wanakuja kasi hivi? Mimi ndo kwanza nina kanyimbo kamoja toka mwaka jana. Mbona watu wanakuja kuzibaziba mapengo ya kina Pradeta kina Nina hawa jamani?
Kwa hiyo nyie ambao ni wakongwe mnahisi mnakwama wapi? Kwa sababu pia huyo uliyemtaja huyo Pradeta tumeona kaachia audio yake imeenda ina muda sana ipo, lakini speed yake imekuwa ni ndogo sana kiasi kwamba kama watu wamemsahau vile. Unahisi wewe ukiachia kitu itakuwaje? Sije kawa kama ya Pradeta.
Hapana, kwa sababu nimebadilisha aina ya muziki niliokuwa nafanya, nahisi utapokelewa vizuri.
Wewe unahisi Pradeta anakwama wapi? Sababu ni mwanao pia.
Management tu, unajua unapo move kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu mwingine. Yaani ni sawa sawa, nisiseme hivyo bwana.
Sawa, nyie ni washikaji wa muda mrefu sana wewe na Pradeta. Kwa hiyo naamini kilichomfanya move kwenye management anaweza kalaba kudokeza kwamba bwana sababu ilikuwa hii na hii na hii, wewe unaweza ukashare na sisi labda.
Hapana, sina ushikaji naye kihivyo sana.
Ah. Kwa hiyo hamjazungumza kuhusu hizo mambo.
Hamna.
Lakini movement ya nyimbo yake unaiona inavyoenda, eh?
Anaifuatilia mwenyewe. Mimi alivyonitumia nilivyomaliza kushare basi nikamaliza.
Okay.
Kwa hiyo anaifuatilia mwenyewe, lakini mambo yake ya zamani na sasa hivi yamedrop kidogo.
Imedrop.
Hata uimbaji wake unaona una utofauti wa zamani na sasa hivi, sehemu gani unaona kama kawa bora au kuna vitu ka drop pia kwenye uimbaji wake?
Amedrop pia kimziki kwa sababu mwanzoni alikuwa anafanya mziki wa kisasa hivi. Nyimbo yake mpya ni kama amerudi enzi za kina Lady Jaydee.
Kina Saida Karoli.
Ah, no.
Unasema?
John nini lakini?
Eh? Eh?
Yaani wewe unapenda kugombanisha watu wewe, hamna bwana.
Ah, hapana.
Yaani ni miziki ya zamani si unaijua ya kina Raisi ilivyokuwa, ni tofauti na mziki wa Nandy wa sasa hivi, ni tofauti na mziki ya kina Nandy, kina Karen ya sasa hivi.
Chambua kama karanga zile. Ah, yeah.
Kwa nyimbo yake kuna nyimbo alitoa na nani? Sijui ni ile nyimbo alivaa shela kwenye video.
Nani we?
Pradeta, sijui ikoje ile, sijui inaitwaje. Ni nyimbo ambayo ilikuwa kubwa, labda kama alichukuliwa kwa udogo, ilikuwa kubwa sana, kubwa. Mimi nimeanza kumjua namtumia video clip za video challenge zile. Sina hata maongezi naye yani. Sina story naye. Kwa hiyo nilikuwa namchukulia kama vile msanii wangu ambaye namkubali Mwanza. Sawa?
Nice.
Lakini mziki wake wa sasa hivi ume drop, umerudi zile enzi za zamani.
Okay, za kina Saida Karoli zile.
Hapana. Za kina DJD, kina Raisi.
Ah, okay. Okay.
Mbona Saida?
Sawa, Nina, tutete kitu kimoja, tushare na Watanzania. Wewe ni mtu ambaye umeishi sana kwenye familia ya Walekzonia, eh? Lakini right now tunasikia wako separate, na unaweza ukawa labda una chochote cha kushare na sisi kwamba labda unahisi sababu ilikuwa ni nini pale katikati mpaka wao sasa hivi wako separate na hakuna maelewano, lakini ilikuwa ni issue. Ni kundi moja ambalo walikuwa wanafanya poa sana na muziki yao ilienda sana. Unaweza ukashare na sisi chochote?
For sure sijui. Sijui kama wameseparate. Kwa sababu na kipindi kirefu sijawaona wakiwa pamoja. Kwa hiyo sijui pia kama wameseparate.
Oh yeah. Kwa hata mzee hajawahi kuambia chochote.
Hapana.
Oh yeah. Sawa sawa. Hivi kuna director mmoja uliwahi kuwa unafanya naye nyimbo lakini zikavuma skendo nyingi sana kuhusu wewe na yeye, zinaweza zikawa zimechangia mahusiano yenu kushare kidogo?
Kuna muda ilikuwa nachangia.
Labda ilikuwa inachangia. Sasa wewe ile issue yani ulikuwa yani ulishindwa kuisolve kabisa ile mambo, na ilikuwa na ukweli kiasi gani kwanza?
Hakuna ukweli wowote, ni kuzoeana tu na mtu. Unajua ukishakuwa, nilisema muda ule ni alikuwa meneja. Ukishakuwa tuseme labda chini ya mtu, anakuwa ana uhuru wa kukutafuta muda wowote kuhusu kazi. Muda mwingine usiku labda na nini, zile moments zinakuwa zinamkera mtu mwingine na nini hivi.
Okay. Sawa, Nina unafanya poa sana na hujaanza leo. Kuna mipango labda kuna management mpya tutegemee kutoka labda inaweza inataka kusupport ishike mziki wako, labda tunavyoenda kurelease ngoma mpya tuko chini ya watu fulani, au labda unafanya mwenyewe?
Nipo mwenyewe, lakini kuna mtu alikuwa ameniambia kuhusu hicho kitu. Kwa hiyo sijui kama nyimbo yangu mpya, kwa sababu nishafanya audio. Sijui kama ikitokea tukaelewana naye vizuri na akasimamia video, nikiwahi kufanya interview sehemu nyingine au siku nyingine tena BM nitaliongelea kuhusu hilo, lakini kwa sasa hivi sina.
Okay, sawa. Unahisi wadau wanakwama sehemu gani? Kwa sababu Mwanza vipaji vipo na watu mnafanya kweli, yani mnaimba kweli yani. Lakini changamoto imekuwa ni watu kupata sponsor na vitu kama hivyo. Wewe kama ni msanii ambaye kidogo ambaye upo kitambo na umefanya mziki una muda, unahisi nyie wasanii mnakwama sehemu gani au wadau wanakwama sehemu gani ili kutoa support?
Nikianzia kwa upande wa wasanii ni nidhamu, alafu pia kujiaminisha sana. Mfano, anatokea mtu anawekeza kwa msanii fulani, anamkuza mpaka sehemu fulani, si juu sana lakini si chini, mpaka sehemu fulani ambapo Watanzania wengi wanakuwa wanakufahamu. Baada ya hapo wanakuja watu nyuma yako, unaweza, unaweza, mbona unaweza peke yako? Mbona unaweza kwenda studio yote ile ukarekodi? Mbona unaweza kufanya video, mbona nini? Na wakati zile mbona ulikuwa uziwezi mwanzo. Sawa, ukijiaminisha na ukatoka kwa ule mtu, tayari unajitengenezea ku drop, kwa sababu hujui alikuwa anawekeza pesa shilingi ngapi pale. Labda ulikuwa unaitwa tu, njoo leo Clouds tuna interview, njoo leo BM tuna interview, hujui BM katoa shilingi ngapi. Sawa? Hivyo unajitoa ndo unaanza ku drop taratibu. Maana kila sehemu, kila kitu kinahitaji pesa. Utake nini kila kitu kinahitaji pesa hivyo. Alafu upande wa wadau pia ni kutokujua mziki. Kuna mwingine anakurupuka tu huko mtaani kwako, kaambiwa na mtu, bwana wewe kuna dogo anaimba. Ukiwekeza pale kwako ataanza kuingizia mkwanja. Haya, haujui mziki, hana idea kabisa na mambo ya entertainment. Lazima atatumia pesa nyingi ovyo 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 ovyo, akiona amemchosha aende huko akatafute mtu mwingine hivyo.
Oh yeah. Nice. Basi mnaomba utumie kamera zetu za BM Online TV kutoa ushauri basi kwa wasanii na wadau pia.
Ushauri kuhusu nini?
Kuhusu sanaa yetu ya Mwanza.
Sanaa yetu ya Mwanza na washauri sijui ni washauri nini? Ni washauri wasanii wa kiume. Wasanii wa kiume baadhi yetu tumekuwa na ile eti baadhi yetu tafikiri na mimi nimo.
Baadhi yao.
Baadhi yao wamekuwa na ile wanatoa kila baada ya wiki ana nyingine, kila baada ya wiki, kila baada ya wiki. Wawe na space ya kuachia nyimbo moja ifanye vizuri. Unajua huwezi jua utatoboa na ipi. Sawa, ukifanya nyimbo moja ukaiachia, ukae usubirie uone itafika wapi, nani ataisikiliza, nani atafanya nini. Alafu tusiwe na ile yani tusiwe na sijui niwaite mameneja uchwala. Kuna mtu unakuta paka Insta unakuta kaandika under fulani. Unaenda unamsearch huyo fulani na yeye ana meneja. Yani msanii ana meneja.
Meneja wake naye meneja.
Meneja yake ni dancer, yuko chini ya msanii fulani. Huyo msanii naye ana meneja. Meneja yani ni hivyo, yani kuna kama vile kanakuwa ni kachain ambako ni kakipuuzi, hakuna meneja pale. Mameneja mnawajua Tanzania. Kina Fela kina nao ndo mameneja. Wanatokea wana manage watu na unaona kabisa mtu amefika sehemu fulani. Wasanii wa Mwanza wengi wana mameneja, ni wengi. Kila mtu una meneja ndio, lakini hatuoni wanapofika. Interviews wanalia, redioni sijui huko wapi wanalia, studio ameenda amelia, kufanyiwa video amelia, kila kitu amelia na anakwambia na meneja.
Oh yeah.
Yeah.
Asante sana Ninah, umejielezea kwa ukubwa sana na umeongea mambo mengi sana. Mimi nashukuru sana. Asante kwa time yako, asante kwa kuja. Labda nikuulize maswali yangu machache tu ya kizushi lakini ya Kiswahili. Marafiki gani ambao hawezi kulola na Ninah kabisa mjini?
Wanaopenda kulea wanaume. Hivyo wanaopenda wale mabwabwa mnawaita.
Hawezi kuloli kabisa na Ninah.
Ah, siwezi.
Kabisa.
Siwezi.
Sawa. Ninah anapokuwa out, anapokuwa na mwanaume wake, kitu gani ambacho hapendi kwa mshikaji wake?
Ubize na simu. Yaani kuto kunijali sana mimi, unakuwa bize na vitu vyako, mara kapita wewe umemwangalia, mara ukafanya hiki, mara huyu, yani ni mtu unajali matukio ya nje nje, yani ya hapa mimi na wewe ujali. Sipendi.
Kweli upendi ubize na ndio maana kuna shida kidogo.
Sipendi, for sure sipendi.
Kaka, upunguze ubize. Upunguze ubize ili mtoto atulie. Mtoto mwenyewe afya yake tunaiona hii. Sio tukampoteza sisi.
Jamani.
Okay, Ninah, labda social network na vitu kama hivyo, mitandao yako ya kijamii unatumia majina gani watu wakitaka kupata taarifa zako kwa ukubwa kabisa?
Instagram official_2 Ninah. Facebook Ninah Musa. Wapi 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 wapi? Snapchat Ninah Musa 19 na Viskit hivyo hivyo Ninah Musa 19.
Oh yeah. Tuna account ya YouTube eh?
Nayo.
Unatumia jina gani?
Ninah Music.
Ninah Music.
Ah, nilisahau. Yeah, Ninah Music.
Okay. Safi, hongera sana. Labda neno la mwisho la kuambia mashabiki zako kuhusu muziki wako na maisha yako pia ya nje.
Maisha yangu ya nje. Yapi hayo? Ah, Ninah ni mtu ambaye anapenda sana kucheka, kufurahi. Napenda utani lakini sio nitaniwe. Napenda sana kukasirika ila nawahi kusahau. Kingine napenda sana kwenda kuogelea bichi.
Wow.
Alafu napenda sana utembezi, yani sana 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 sana.
Oh yeah. Sawa. Ninah amesema hana mahusiano kuanzia mwaka 2018 ila ana partner. Na partner hajamtaja. Kwa hiyo nadhani kila mtu ameelewa, lakini pia yule partner naamini kuna misunderstanding sasa hivi. Kwa hiyo partner yote anaruhusiwa kuwepo hapa, si ndio mama?
Lolote linawezekana.
Tunaruhusiwa kuandaa partner mpya.
Lolote linawezekana.
Nice. Anaitwa Ninah. Instagram anatumia Nina underscore mbili, official underscore mbili alafu Ninah.
Ninah.
Imetisha sana.